Pia Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma nakushukuru sana. Ulikuwa na nafasi ya kupeana level 6 hospital mbili Kenya hii, moja ikaenda Kericho, ingine ikakuja Bungoma. Watu wa Bungoma wanakushukuru sana. Kutoka leo wananchi, hii hospitali ikiisha, mkienda Eldoret mnaenda starehe, matibabu itakuwa hapa Sichei. Kila mtu ataenda hapo matibabu, tukienda huko tuende mambo ingine. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, lazima tukushukuru. Zamani tulikuwa tunaenda Kisumu, tunaenda Nairobi kutafuta passport. Sasa passport inapatikana hapa Bungoma, na nitaambia ofisi yako, kwa sababu tuna Huduma Center hapa, wanaweza kufanya collection of data hapa na kupeleka Bungoma kuprocess passport. Watu wanakuja hapa wanalipa, alafu passport zinatolewa Bungoma. Hiyo itasaidia wananchi wetu sana. Jambo la nne, ndugu zangu, sisi ni wakulima na region yetu hii tulikuwa tunalima kahawa sana. Wakati rais aliingia, bei ya kahawa ilikuwa karibu shilingi 30 40 kwa kilo. Sasa imefika 160. Ninawaomba wale wenye mashamba, tuko na mvua ya kutosha, tuko na rotuba ya kutosha, tuingie hiyo ukulima ili tuweze kuweka pesa mfukoni. Jambo langu la mwisho ni kuwasihi ndugu zangu wa Bungoma na Western kwa jumla, tuko hapa na gavana wa Kakamega na ndugu yangu Oparanya. Tunataka region yetu tutembee pamoja, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, tusimame pamoja ili 2027 tuinue Rais Ruto second term awe 10 bila break. Alafu ikifika 2032 yeye naye atasimama nyuma yetu kutuinua sisi tuende mbele. Tutakuwa hivyo. Sasa Bungoma mnasemaje? Mnasemaje? Hebu nione tutam ya Rais Ruto, tutam, tutam, tutam.